Nyingine anamwambia nakupa gunia moja la mahindi, utaniletea gunia mbili za mahindi. Analipa gunia tatu. Umemdhulumu, hujamsaidia. Kwa hiyo riba, vitabu vyote vinakataza riba, ni haramu. Kwa hiyo yote anayefanya biashara ya riba ajue yeye amejiandalia katika moto wa Jahannam. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo nilitaka leo nawakumbushie. Lakini jambo la pili tunakuja kuzungumza kama juzi nilivyosema, kati ya baba na mama, nilivyozungumza kuwa umuhimu wa watoto kuwathamini wazazi. Sasa leo nazungumzia kati ya baba na mama, nani mwenye haki ya kuwalea ama ya kuilea familia? Ndio nazungumza leo sasa. Mafundisho ya Kiislamu ama mafundisho ya vitabu vinasemaje? Imani ya Kiislamu inafundisha kuwa mwenye haki ya kuihudumia familia ni baba. Amhudumie mama, amwahudumie watoto, yani yeye ndiye mwenye jukumu la kuifikishia chakula ama mahitaji familia yake. Haya ndio mafundisho ya Uislamu. Mafundisho ya Kiislamu ni haramu kwa wewe mwanamke ama kwa wewe mwanamume kulishwa na mwanamke ikiwa mwanamume wewe una nguvu zote. Ikiwa wewe una nguvu zote, wewe si mgonjwa, basi ni haramu kwa wewe mwanamume kulishwa na mke. Haya ndio mafundisho ya Uislamu.
Hayo ndo nzungumzaga, hayo ndo yenyewe
Ndio maana kuja kuwafahamisheni. Nimeanza uharamu wa riba, sasa nakuja kuwa nani anayestahiki kuilisha familia.
mwanaume.
Kwa hiyo mwanamume ndio mwenye haki ya kuilisha familia. Na Mtume akasema yoyote atakayelishwa na mwanamke bila sababu ya msingi, basi huyo mwanamume ataingia motoni. Haumwi, anategemea yeye aje mezani akute chakula mke ambacho amehangaika bila kujua amekitoa wapi huyo mwanamke. Kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Kiislamu, mwanamume huyo ni motoni.
Hayo ndo maneno.
Kama ilivyo riba ni haramu, hali kadhalika mwanamume kulishwa na mwanamke ni haramu. Kwa hiyo ni jukumu la wewe mwanamume kumlisha familia yako, kuilisha familia yako. Tunapata malipo makubwa sana kwa wanaume kuwalisha ama kuilisha familia yetu. Mwanamume ndiye mwenye haki ya kujua familia yake inakulaje. Mwanamume ndiye mwenye haki ya kujua familia yake inavaaje.